Habari ya mafundi.
Nzuri sana.
Mafundi na padri wote wameitwa na Mungu. Padri ameitwa kuhubiria watu, fundi wameitwa kujenga na hata kubomoa, lakini wote sisi ni watumishi wa Mungu. Leo neno ambayo inatuongoza inapatikana katika kitabu cha Wafilipi 3:12 mpaka 14. Neno ambayo nitawaambia kwa kazi ya ujenzi, na hata mimi kama mhubiri ninahitaji kusonga mbele. Kwa nini tunahitaji kusonga mbele na tutasongaje mbele? Jambo la kwanza, tutasonga mbele kwa kuacha yaliyo nyuma. Kazi yenye mlifanya jana si ya maana kama yenye iko leo na kesho. Tusahau, tuache yaliyo ya nyuma, tuangalie yenye tuko naye sasa. Paulo alipoandika neno hii alikuwa kwa jela, na yeye Paulo ilibidi aache yaliyo ya nyuma. Wakati mwingine ulijenga vizuri pale pengine, lakini cha muhimu sana ni ya leo. Kamilisha leo. Nyuma tunajifunza, leo ndio Mungu ametupa. Kwa hivyo tusahau yaliyo ya nyuma. Wanasema ndege ambaye ni kubwa na ambaye ina hekima sana, ambaye inaitwa tai, haikuli chenye imekufa, inakula chenye iko hai. Hata mimi naomba ya leo Mungu awasaidie mkamilishe. Kitu cha pili, tupate mwelekeo. Mwelekeo ni kusonga mbele. Hata kwa hii maisha yetu tunahitaji mwelekeo. Tunaacha yaliyo nyuma ya dhambi yasiyompendeza Mungu na tunapata mwelekeo. Mwelekeo ni Yesu Kristo. Na jambo la mwisho, tunafuatia tukitarajia taji. Hii kazi mkifanya vizuri, taji inatokea ya kwamba wanadamu watawasifu, mtapata kazi nyingine. Lakini taji ya mwisho ni kule mbinguni, pale ambapo Kristo atatupa taji. Mungu awabariki. Hata kwa jamii yenu ni vizuri kuacha yaliyo ya nyuma. Maneno ambaye hayakumpendeza Mungu, hayakuleta utukufu kwa maisha, unaacha hayo. Dhambi na hata tabia ambaye mpendezi Mungu, wacha hiyo. Kitu cha pili, kuwa na mwelekeo kwa maisha. Na usipokuwa na mwelekeo, mambo yatasoroteka. Na hata sisi kama kanisa tuna mwelekeo ya kwamba hii jengo iishe, ilete mapato na mwisho injili ihubiriwe. Jambo la mwisho nasema ya kwamba tutarajie taji, tutalipwa tukiwa waaminifu. Mungu awabariki na asanteni kwa kunipa nafasi yenu. Na tuombe. Baba mwema, Mungu mwema na Mungu mwaminifu, tunakushukuru sana watumishi wako mafundi ambao wanaendelea na kazi hii ya ujenzi. Naomba kwa neema yako ukubali kuwabariki. Bariki kazi ambao wanafanya na utusaidie mwaka huu na hata wakati huu tusonge mbele. Usonge mbele kwa ujenzi, usonge mbele kwa imani, usonge mbele kwa jamii na hata tufanikiwe. Bariki kazi yao na uwalinde kutokana na hatari yote wakati wanapojenga. Uwasaidie na kuongoza. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.